Je, unafahamu kwamba tatizo la presha ya kupanda limekuwa ni gumzo sana kwenye nchi yetu, na sio tu kwetu, hata duniani kwa ujumla? Tatizo la presha ya kupanda imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na kwa sasa tafiti zinaonyesha kwamba inakadiriwa asilimia 20 mpaka 34 ya Watanzania wana changamoto ya presha, na zaidi inaonekana iko kwenye maeneo ya mijini. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikapelekea mtu kuwa na changamoto ya presha, lakini leo nataka nikujuze mambo muhimu sana ya kuweza kuyafahamu kama tayari una tatizo la presha. Kwa hiyo kama una ndugu yako, kama una rafiki yako ambaye unamfahamu kwamba ana tatizo la presha, basi hii itamuhusu na itamfaa zaidi. Karibu sana kwenye The Catalog. Kawaida tumezoea kusikia kwamba presha ni silent killer, na hiyo ndo jambo la kwanza ambalo nataka niliongelee. Kwa nini tunasema pressure ni silent killer? Nimekutana na wagonjwa wengi ambao wanakuja kwangu wananiambia kwamba daktari bwana, nimepima pressure yangu kwa takriban mwezi mzima au miezi kadhaa iliyopita, nakuta iko juu kidogo kwenye 140, 150, lakini ninakuwa sisikii chochote, naona tu niko sawa na mambo yangu tu nafanya tu vizuri. Na hilo ndo jambo la kwanza ambalo wagonjwa wengi sana wanaokuja kwangu wanakuja kuliongelea, kwamba anaona presha yake iko juu lakini hana dalili yoyote, na hiyo ndio maana tunaita pressure ni silent killer. Kama ulikuwa ufahamu, kama tayari una tatizo la pressure au kuna rafiki yako au ndugu yako ambaye tayari ana tatizo la pressure na anasema kwamba akipima huwa inakuwa juu lakini hana dalili yoyote, ni kwamba pressure inapokuwa juu, na kawaida tunahitaji pressure huwa kuna ya chini na kuna ya juu, na kawaida ya juu inatakiwa iwe kuanzia 100 mpaka 130, na ya chini inatakiwa iwe kuanzia 60 mpaka 85, haitakiwi kuzidi hapo. Sasa unapokuwa na zaidi ya 130 kwenda juu pamoja na 85 kwenda juu, hapo tunasema kwamba kuna changamoto ya pressure. Sasa kwa kawaida mara nyingi ukiwa kwenye 130 mpaka 140 mpaka 150, mara nyingi sana watu huwa wanakuwa hawapati dalili yoyote, lakini haimaanishi kwamba hakuna shida, kwa sababu pressure inapokuwa juu ya kile kiwango ambacho kinatakiwa iwe, mara nyingi huwa inaanza kuleta madhara kwenye figo kidogo kidogo, kwenye moyo, kwenye macho na kukuweka kwenye hatari ya kupata stroke au kiharusi, lakini pia kupata shambulio la moyo au tunasema heart attack. Kwa hiyo pressure kuwa juu kidogo na wewe haupati dalili yoyote haimaanishi kwamba kila kitu kiko sawa. Haimaanishi kwamba uendelee kuipuuzia mpaka pale itakapoanza kuleta dalili, kwa sababu mpaka itakapoanza kuleta dalili, manake tayari kwa kiwango fulani imeshaanza kuleta madhara kwenye hayo maeneo makubwa na ya muhimu ambayo nimeweza kuyataja. Kwa hiyo cha kwanza ambayo inabidi uelewe ni kwamba ukishaona presha yako haikai vizuri, hata kama hauna dalili yoyote, basi hakikisha unafika hospitalini au kuonana na daktari wako kwa ajili ya kukupa muongozo sahihi ya jinsi gani tunaweza kudhibiti hiyo presha iweze kukaa vizuri, ili tuweze kuondokana na haya madhara ambayo yanaweza kutokana na presha kuwa juu. Presha ni silent killer, na ni silent killer kwa sababu muda mwingi inaweza ikawa juu bila wewe kuwa na dalili yoyote, lakini wakati huo huo inakuwa inaleta madhara kwenye mwili wako, na ukiizembea inakuua kweli. Jambo la pili ambalo nahitaji watu waweze kulizingatia sana kuhusu swala la pressure. Dawa haziendi kutibu pressure, bali zinaenda kukusaidia wewe na kuisaidia mwili wako kuweza kudhibiti pressure na iweze kukaa sawa. Naomba nirudie tena. Dawa tunazotumia kwa ajili ya kuweka pressure vizuri haziendi kutibu pressure. Zinaenda tu kusaidiana na mwili kuweza kuidhibiti pressure iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo ni msaada. Tunachokupa ni msaada ili iweze kusaidia mwili iweze kudhibiti pressure, lakini sio tiba. Hili nahitaji watu waweze kuielewa kwa sababu nimekutana na wagonjwa wengi ambao Anakuja kwangu ananiambia, daktari bwana, mimi nimetumia dawa kwa muda kadhaa, nimeona presha yangu imekaa vizuri, na baada ya kukaa vizuri nikaanza kuruka labda siku mbili, siku tatu, nikaruka wiki bila kunywa dawa, nikaruka mwezi, naona tu inakaa vizuri. Basi nikasema ngoja mimi niweke dawa pembeni kwa sababu naona sasa hivi nimekuwa vizuri. Kuna hao, lakini kuna wale ambao wanakunywa leo, presha wakiona iko vizuri wanaacha, baadaye wakiona presha imeanza kwenda juu tena wanakunywa. Kwa hiyo ni kwamba wanajichagulia kwamba presha ikiwa juu wanameza, presha ikiwa sawa hawamezi. Hawa watu wawili wote wanajiweka kwenye hatari ya kupata changamoto kubwa zinazotokana na presha. Kwa nini? Changamoto ya presha, ili watu waweze kuelewa vizuri inamaanisha nini, ni kwamba uwezo wa mwili kudhibiti presha inakuwa imeshuka. Kama uwezo wa mwili wa kudhibiti presha imekuwa imeshuka, zile dawa tunazokupa haziendi kurudisha ule uwezo wa mwili kudhibiti presha, bali zinaenda kusaidia pale palipopungua, ule uwezo uliopungua inaenda kujazilizia pale ili mwili iweze kudhibiti presha ikae vizuri. Kwa hiyo ile dawa tunavyokupa inakuwa tu ni msaada ya kuweza kukusaidia mwili iweze kudhibiti presha ikae vizuri. Na ndio maana idadi ya dawa tutakazokupa italingana na kiwango cha uwezo uliopungua. Kwa mfano, labda tunaweza tukachukulia mfano kwamba uwezo wa mwili kudhibiti presha ni 100%. Mtu ambaye uwezo wake umepungua kidogo, labda tuseme imetoka 100 imefika 90, maana yake imepungukiwa kwa 10% tu. Huyu mtu hatohitaji dawa nyingi au hatohitaji dozi kubwa kwa sababu ule uwezo umepungua kidogo. Kuna yule mwingine ambaye uwezo umepungua mpaka 50%. Kwa hiyo tayari huyu uwezo umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata dawa tutakazompa kwa ajili ya kusaidiana na mwili kudhibiti pressure zitakuwa ni nyingi au dozi itakuwa ni kubwa ukilinganisha na yule mtu ambaye uwezo wake umepungua mpaka 90 tu. Sasa kwa mantiki hiyo, ukishaelewa hapo ni kwamba dawa tunazokupa zinaenda kusaidiana na mwili kudhibiti pressure na haiendi kurudisha ule uwezo. Sasa kama haiendi kurudisha ule uwezo, maanake ni kwamba utakapotumia dawa tunategemea pressure iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo unatumia dawa, tunategemea pressure ikae vizuri. Ukiacha dawa, manake umeondoa ule msaada ambao ulikuwa umeipa mwili wako kuweza kudhibiti pressure. Kwa hiyo inawezekana kwa muda ule mwili ikaendelea kujipambania yenyewe, kuendelea kuidhibiti pale pale ikiwa iko vizuri, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda, ule uwezo utaendelea kupungua zaidi. Na ndio maana wengi ambao either tulikuanzishia dawa moja, ukishatumia ile dawa kwa muda fulani ukaamua kuacha kwa sababu umeona presha yako iko vizuri, itakapoanza kupanda tena au presha itakapoanza kwenda juu tena, utakaporudi kutumia dawa, mara nyingi ile ile dawa yako moja inakuwa haitoshi tena. Tunaweza tukajikuta either tumeongeza dozi au tumeongeza idadi ya dawa kwa ajili ya kuweza kukusaidia kudhibiti pressure, kwa sababu ulivyoondoa ule msaada uliweka mwili kwenye stresi ya kuendelea kujipambania yenyewe ili iweze kufikia uwezo wa kuidhibiti pressure, angali uwezo wake umepungua. Kwa hiyo manake unaiweka kwenye hatari ya ule uwezo kuendelea kupungua zaidi pale unapokuwa unaacha dawa. Kwa hiyo cha kuelewa na cha muhimu cha kuzingatia hapa ni kwamba dawa za pressure haziponeshi, zinaenda kusaidia mwili kudhibiti pressure. Na utakapoondoa, kumbuka umeondoa msaada. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa presha yako isiweze kukaa sawa na shida ikarudi ikawa kubwa zaidi. Nyie ambao mnaacha dawa kwa sababu umeona presha iko vizuri, au unacheza na dawa leo imekaa vizuri, leo unaacha, hiyo biashara acha, kwa sababu the more pressure inavyoendelea kukaa juu muda mwingi, kama nilivyosema awali, kupata shida stroke, kupata shambulio la moyo, figo kushindwa kufanya kazi na mambo mengine mengi ambayo yanatokana na pressure kutokuwa sawa, zote hizo zitakupata. Na nakuambia kwamba ogopa sana kupata madhara ya pressure, kwa sababu kuishi na pressure sio shida kubwa sana, ila kuishi na madhara yake, hiyo ndo kipengele. Kwa hiyo naomba tuweze kuzingatia swala la dawa na ufuate kama unavyoelekezwa na daktari. Jambo la tatu la muhimu sana kuweza kuzingatia Ni swala la vipimo na kufuatilia maendeleo ya pressure. Wewe una tatizo la pressure na una clinic. Kuna wengine ambao wana shida ya pressure hana clinic. Unamuuliza mama au baba, clinic unahudhuria wapi? Ah, mimi sina clinic, mimi nakujaga tu nachukua dawa, napima pressure nyumbani, naona iko vizuri, maisha yanaenda. Kuna mwingine anakuambia kwamba mimi nafanyaga tu kipimo mara moja kwa mwaka, baada ya hapo naendelea kula maisha, maadam pressure yangu iko vizuri, sina tatizo. Cha msingi na cha muhimu ya kuweza kuzingatia ni kwamba ukishakuwa na shida ya pressure, tunahitaji kufuatilia figo kila baada ya miezi 3 tuweze kujua kama inafanya kazi vizuri. Tunahitaji kufuatilia cholesterol kila baada ya miezi 3 tuweze kujua kama iko vizuri au la. Tunahitaji kufuatilia moyo kila baada ya miezi 3 ili tuweze kujua kama iko sawa au la. Kwa sababu ndani ya miezi 3 ni muda wa kutosha sana wa pressure kuleta madhara ya kudumu kwenye hayo maeneo makubwa ambayo mimi nimeyataja. Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunashauri, sio tu kushauri, inatakiwa kwamba kila baada ya miezi 3 tuweze kwenda kufanya vipimo vya kufuatilia maendeleo ya presha yako inaendeleaje, na kuweza kukagua hayo maeneo ya muhimu kuweza kujua kama je, kuna madhara yoyote yanayotokana na presha imeshaanza kushambulia hayo maeneo. Kwa hiyo wewe ambao unaniangalia sasa hivi, hakikisha kama una tatizo la presha au kama kuna ndugu yako ambaye yeye anazembea kuto kufanya vipimo vya kufuatilia maendeleo ya presha, mwambie kwamba siku atakapoenda atafanya vipimo akakuta mambo yashaharibika, ndo siku atakuja kuelewa kwa nini tunasema pressure ni silent killer. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa na clinic, hiyo jambo la kwanza. Lakini pili, wewe mwenyewe lazima uwe na utamaduni na utaratibu wa kuhakikisha unafuatilia maendeleo yako ya pressure ili kuweza kuimarisha afya yako vizuri. Na tafiti zinaonyesha kwamba wale watu ambao wanafuatilia pressure yao na maendeleo, kwa maana ya kuangalia hayo madhara kwenye hayo maeneo ambayo nimeyataja mara kwa mara, kadri ambavyo mimi nimesema hivyo miezi 3, wanaonekana wanakuwa na hatari ndogo sana ya kupata hizo complications au kupata hayo madhara, kwa sababu ni rahisi kuweza kutambua madhara kabla hazijaanza kuwa kwenye kiwango kikubwa na kuweza kudhuru mwili wako kwa ujumla. Kwa unavyofanya mara kwa mara, inatusaidia tuweze kugundua changamoto mapema ili tuweze kukabiliana nazo na quality of life au maisha yako kwenda vizuri kabisa bila shida yoyote. Jambo la nne la muhimu kuweza kuzingatia ni swala la elimu. Ni muhimu sana kuweza kufahamu mambo muhimu kuhusu pressure. Kwa hiyo lazima uweke utaratibu ya kujielimisha kuhusu pressure, kuhusu afya yako kwa ujumla na kuhusu namna ya wewe kuweza kuishi maisha yako ya kila siku ili kuweza kukusaidia mambo yako ya afya yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo lazima utengeneze utamaduni, aidha kama utajifunza kutoka kwa daktari wako, na hiyo ndio fursa nzuri sana ya kuweza kujifunza pale unapoenda clinic kwa ajili ya kufuatilia maendeleo yako. Unapata fursa ya kumuuliza daktari maswali ya muhimu kuhusu changamoto unazopitia, kuhusu vitu ambavyo unahitaji kufahamu kuhusu shida ya pressure, ili uweze kupata uelewa mzuri ya wewe kuweza kudhibiti pressure yako vizuri na kuweza kuishi maisha ambayo hayana madhara makubwa ya pressure. Kwa sababu watu ambao wana shida ya moyo, watu ambao wana shida ya figo wanahangaika sana huko mtaani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujielimisha kuhusiana na swala la pressure ili kuweza kujua mambo gani ni ya muhimu kuweza kuzingatia. Na pia naomba nisisitize kwenye swala la kujielimisha, usiendeende tu kila sehemu. Kuna watu tu wana Google wanapata taarifa. No, lazima uchague wapi utakuwa unapata taarifa sahihi kuhusu mambo ya afya yako. Kama ni kwa daktari wako, kama ni Wizara ya Afya, kama ni wapi, hakikisha kwamba una sehemu ambayo kitaalamu imethibitishwa na sisi madaktari tumekuongoza kwamba ukienda kusoma hapa au ukienda kupata taarifa za afya hapa, zinatija sana na zitaweza kukusaidia. Jambo lingine la muhimu sana kuweza kuzingatia ni swala la kubadilisha mfumo wa maisha. Hivi umeshawahi kujiuliza, tunasema kwamba shida ya pressure kwa asilimia kubwa ni lifestyle, ni namna ya ulaji na ni namna ambavyo unaishi maisha yako ya kila siku. Tukianza na unachokula, kufanya mazoezi Vitu kama kunywa pombe, vitu kama kuvuta sigara, hivyo vitu vyote vinachangia sana presha yako kuto kukaa sawa. Na hizo zote zinachangia pia wewe kupata shida ya presha. Sasa umeshawahi kujiuliza kwamba tunakwambia kwamba inabidi ubadilishe mfumo wa maisha, lakini tukikupa dawa unaachana na mambo ya kubadilisha mfumo wa maisha. Unategemea kwamba presha yako itaweza kukaa vizuri kweli? Au kutakuwa na improvement yoyote kadri ya muda unavyozidi kwenda? Ni muhimu sana kuweza kubadilisha mwenendo wa maisha ili kuweza kudhibiti presha. Na hapa ninamaanisha nini? Kuna watu ambao wana shida ya presha, wanakunywa dawa, lakini bado wanakunywa pombe. Kuna watu ambao wana shida ya presha, wanakunywa dawa na bado wanavuta sigara. Kuna watu ambao wana shida ya presha, wanatumia dawa na hawafanyi mazoezi, lakini pia wanaendelea kutumia lishe ile ile ambayo imechangia kwa kiwango kikubwa kusababisha presha isikae vizuri. Sasa je, umeshawahi kujiuliza kwamba wewe kufanya hivyo kila siku itaweza kuleta matokeo yoyote chanya kwenye afya yako na kwenye swala la kudhibiti presha yako? Naomba nikusisitize kwamba maamuzi unayoyafanya kila siku kuhusu afya yako itachangia presha yako kukaa vizuri au kutokukaa vizuri. Kwa hiyo kama unakunywa pombe na una shida ya presha na iko juu, kila laheri. Na kama unavuta sigara na una shida ya presha na unakunywa dawa, pia nikupe kila laheri, kwa sababu hakuna namna yoyote unaisaidia mwili wako na hakuna namna yoyote unaimarisha afya yako kwa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia swala la kubadilisha mfumo wa maisha ili kuweza kukusaidia wewe kudhibiti presha yako na kuhakikisha afya yako inakuwa bora zaidi. Kwa kuanzia kwenye swala la lishe, kuanzia swala la mazoezi, tukienda kwenye swala la kunywa pombe, swala la kuvuta sigara na mambo mengine mengi, hizo zote zinahusika kwenye swala la presha yako kukaa vizuri au la. Jambo la mwisho ambalo usipolizingatia presha yako haiwezi kukaa vizuri, swala la uzito mkubwa na uzito mkubwa kupitiliza, tunasema overweight pamoja na obesity. Mtu ana shida ya presha, anatumia dawa na uzito wake bado ni mkubwa na bado anaendelea kuongezeka. Tafiti zimeonyesha kwamba kati ya vitu ambavyo vinachangia presha kutokaa vizuri na kati ya vitu ambavyo vinachangia wewe kupata shida ya presha ni pamoja na uzito kuwa mkubwa kuliko kawaida. Na kadri ya uzito unavyoendelea kuwa mkubwa au uzito unaendelea kubaki juu kadri ya muda unavyozidi kwenda, hata presha yako haitoweza kuimprove kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo una jukumu la kuhakikisha kwamba uzito unapungua, ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kudhibiti presha na afya yako kuendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo huwa nawaambia sana wagonjwa wangu, wale ambao wana shida ya presha, wanatumia dawa lakini hawafanyi jitihada zozote za kupunguza uzito. Ana uzito mkubwa kweli, lakini wala hata hajishughulishi kwenye swala la kupunguza uzito. Yeye anakomaa na dawa, basi maisha yanaendelea. Alafu anakuuliza kama daktari kwamba mbona presha yangu haikai vizuri, mbona kadri ya muda unavyozidi kwenda tunaendelea kuongeza dawa. Dawa zitaendelea kuongezeka kwa sababu kadri ya uzito unavyoendelea kuwa juu ndivyo uwezo wako wa mwili kudhibiti presha unaendelea kupungua na inaendelea kuweka hatari kwenye mwili wako wa presha kutokuwa sawa na kukuweka kwenye hatari ya kupata hayo madhara. Kuanzia swala la kubadilisha mfumo wa maisha, swala la kufanya mazoezi, swala la kuzingatia dawa na mambo hayo yote ambayo tumeyaongelea, lazima uweze kuyazingatia ukishakuwa na shida ya presha ili kuweza kukusaidia wewe kudhibiti presha na kupunguza hatari ya wewe kupata madhara yanayotokana na presha, kwa sababu wengi wanapata madhara na wengi inawasumbua sana. Naishukuru Gavoo Media kuhakikisha kwamba unaipata hii episode vizuri, na mpaka wakati mwingine, karibu sana kwenye The Catalog.